Hapa ni hospitali ya Nairobi nchini Kenya, hospitali ambayo amelazwa mbunge wa Singida Mashariki, mwanasheria mkuu wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania CHADEMA, na rais wa chama cha wanasheria Tanganyika Tundu Antipas Mughwai Lissu, ambaye hivi karibuni alipigwa risasi 32 akiwa katikati ya mji wa Tanzania Dodoma, yalipo makao makuu ya chama na serikali, ikiwa ni muda mfupi tu ametoka katika kikao cha bunge. Tundu Lissu yuko hapa. Tumefika Nairobi nchini Kenya kwa ajili ya kuzungumza na kiongozi mkuu wa chama cha upinzani nchini Tanzania Freeman Aikaeli Mbowe ili kuweza kujua maendeleo ya Tundu Lissu na nini hasa chama kinafanya ili Watanzania waweze kufahamu hali halisi ya Tundu Lissu na nini kiko baadaye.
Lissu anaendelea vizuri, afya yake inazidi kuimarika. Kama unavyojua alipata majeraha mengi mengi sana na makubwa. Kwa hiyo kwa vyovyote matibabu yake yatakuwa ni ya muda mrefu kuliko muda mfupi. Kwa hiyo kila siku anapitia hatua mpya ya matibabu ikiwemo upasuaji wa njia mbalimbali, lakini kwa ujumla kwa kweli anaendelea vizuri na madaktari wanamfanyia kazi ya ziada sana.
Tangu tukio la kupigwa risasi kwa mbunge Tundu Lissu akiwa anatoka katika vikao vya bunge mjini Dodoma huko Tanzania, kumeibua sintofahamu ya akina nani hasa wanahusika na utekelezaji wa matukio haya ya utekwaji kama yalivyomkuta msanii wa muziki nchini Tanzania Roma Mkatoliki, mwanasiasa kijana na msaidizi wa karibu wa Freeman Mbowe Ben Saanane, na kupigwa risasi kwa Tundu Lissu. Je, kunazungumziwaje na wanasiasa wa upinzani kutoka Tanzania? John Heche ni mbunge wa jimbo la Tarime vijijini huko Tanzania.
Hawa watu wanajulikana, hawa watu wanajulikana, na ndio maana mpaka leo tunapoeleza pointi za msingi kwamba leo jeshi kwa nini haliko, hili jambo la kupigwa Tundu Lissu ambalo dunia nzima imelizungumza, nchi yetu watu wako kwenye masikitiko makubwa.
Kwa sababu zipi?
Nguvu ambazo polisi mpaka sasa wanatumia kuzuia watu hata kufanya maombi, wanatumia nguvu nyingi kuzuia watu kukutana kuzungumza kuhusu jambo lolote kuhusu Lissu. Hiyo inatosha kukuonesha kwamba hawa watu wanajulikana na kama wanajulikana, ni serikali tu haijafanya jitihada za kutosha za kushughulika nao.